Bwana, hii ni Samz Pool TZ na tuko Kijichi ndani ya klabu ya Skylight Pool Club. Mashindano yaliyoandaliwa na Skylight ambayo kimsingi ni mashindano ya kujipima kwa ajili ya mashindano ya International Q Master yatakayofanyika Arusha, na niko na bingwa kapteni wa timu ya Skylight Pool Club Isaya Paulo ambaye ameshikilia kombe lao kabisa la wameandaa mashindano nyumbani na wamefanikiwa kushinda. Isaya, mambo vipi?
Bwana poa poa.
Shwari kabisa.
Shwari kabisa.
Umeshinda dhidi ya mahasimu wenu Q Master goli 13-8.
Bana, ni kweli ushindi nikiwepo mimi ushindi ni lazima. Cha kwanza niliwaagiza vijana wangu kwenda Mbeya pale, niliwaagiza vijana watano nikajua wataniletea ushindi, lakini mwisho wa siku wamekuja na majonzi, wakaniambia bwana blaza, kule tulichokutana nacho sio kitu kizuri, na wewe hujaenda, tulitarajia kwamba wewe ndio utatupa matokeo. Nikamwambia sikilizeni, tulieni, au watakuja tu hapa, tutakuja hapa, mimi nipo, najua nini nitachofanya mpaka hao watawaki. Na Q-Master nawaahidi, sehemu nilipo mimi basi ndio kombe lilipo, sehemu yote napoandaa.
Subiri subiri kwanza, kwamba uliagiza watu waende Mbeya watano, lakini mwisho wa siku kile ulichoagiza hawakuja nacho.
Hawakuja nacho, wakaniletea kilio. Kiukweli niliumia sana, kwa sababu vijana wangu walikuwa nawaamini na niliamini kabisa wataniletea matokeo, ila wakanistakia bwana blaza, kwa sababu umekosekana wewe, basi ndio maana sisi tumeamua kuonewa. Nikasema msijali vijana wangu, nitawafuta machozi mimi, kwa sababu msharudi nyumbani, najua nini nitafanya ili niweke sawa. Na sisi Q-Master wamekuja hapa, sio tumewabahatisha, tumewafunga kwenye mzunguko na tumewafunga kwenye fainali.
Kwenye mzunguko pia mliwafunga?
Kwenye mzunguko tuliwafunga, sio tuliwafunga, tuliwapiga.
Ilikuwa ngapi kwa ngapi?
Tuliwapiga sikosei, hawajazidi nane.
Hawajazidi nane.
Hawajazidi nane.
Kwa nyinyi mnaendeleza na issue ile ile kwamba bwana watu hawafiki tisa, kwa sababu niliongea na nani akasema bwana hawa jamaa hawafiki goli tisa, na kweli hawa watu hawajafika goli tisa, na unaniambia mechi ya mzunguko pia hawajafika goli tisa, ni kweli?
Ni kiukweli hawajafika goli tisa, hawajafika goli tisa, na pia walizopata kiukweli tuna haki nyingi ya kulaumiwa kwa sababu mashabiki wetu hawajapenda pia, kwa sababu kufika timu goli nane mashabiki sio kitu ambacho walichokuwa wametarajia. Sisi ni makosa yetu, naamini kwamba hili tuliwaonyesha mashabiki wetu hili ni twela. Picha kamili litakuja, tutaanza Moshi, tutamaliza na Arusha. Yaani hiyo ndio itakuwa picha kamili. Hili ni twela tu, tumeonyesha mashabiki kwamba sisi tupo na tunaweza, na tukiamua tunaweza kufanya sehemu yoyote.
Mechi yenu wakati inaendelea ilikuwa kama jamaa wanataka kurudi hivi, baada ya kuomba breki mkatoka nje, mlikuwa mnaongoza 7-3, lakini walivyorudi wakawa kama wanawasogelea nyinyi, mnapata goli moja moja, lakini mwisho wa siku wao wakawa wanapata goli na mwisho wa siku ikawa different kama goli mbili, lakini baada ya hapo mkaamua kuwaacha. Nini hasa kilitokea mpaka wakati?
Kiukweli ile ni mipango ya mwalimu wetu. Mwalimu alituambia michezo ina fair play. Ukiwa unacheza na mpinzani wako na uko unampiga tu, kwa sababu bosi na bosi wao katumia hela nyingi, wametoka mbali, wamekuja hapa, wametumia hela nyingi, anataka na yeye matokeo at least apate hata goli la kushangilia, kwa sababu mkiwapiga tu moja kwa moja, akikosa goli la kushangilia bosi mwenyewe anakata tamaa. Kwa hiyo tulivyoenda kwenye kikao, tulivyorudi kusema tufanye fair play, watashinda wao moja na sisi tutapata moja, watashinda wao moja alafu tutapata sisi moja, alafu mwisho wa siku mwalimu akatuambia malizeni shughuli.
Au sio? Mwalimu wenu nani?
Mwalimu wetu yupo bwana.
Haya bwana, hii ni Skylight Pool Club ndani ya Skylight yenyewe wameandaa mashindano na wamechukua. Kapteni Isaya Black Ninja anathibitisha hilo na anasema hajawabahatisha. Q Master mjue, anasema kapteni hajawabahatisha, alituma vijana wake kwenda Mbeya na wakarudi na majonzi, lakini akasema tulieni, tunawakalisha hapa hapa. Ni Samz Pool TZ, kuwa nasi wakati wote bwana. Shukrani sana na hongera.
Sahi.
Kata babu.